Huu hapo ni mwendelezo wa matukio yote ambayo yanaendelea hapa Kilombero katika ziara ya mwenyekiti wa itikadi na uenezi, katibu mkuu wa itikadi na uenezi CCM Taifa, Mheshimiwa Paul Makonda. Tupo na Costa Boy. Bana Costa Boy, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari kabisa.
Ujio wa Mheshimiwa Waziri Mkuu ulifanya vizuri sana. Hem, tupe experience yako kidogo.
Ni kweli najua ilileta ugumu kidogo, lakini nashukuru. Naweza nikasema tu ni Mwenyezi Mungu ndo alipanga mimi nipate ile nafasi, kwa sababu unajua hata toka siku ile nimemshika, yani mpaka sasa hivi siamini kabisa kwamba mimi nimemshika mkono waziri mkuu, kwa sababu nikijiuliza ni kiongozi mkubwa sana, yani yule ni kiongozi mkubwa sana. Alafu isitoshe mimi nampenda sana, ndio maana nilimwimbia wimbo. Nikaona so licha so wimbo tu ni, kwa sababu nampenda sana ndio maana niliamua hata kumchora tattoo. Na hii tattoo mimi kuifuta labda nife.
Na hapo kwenye tattoo, kwa nini uliamua kabisa kuweza kumchora Majaliwa na una tattoo ngapi?
Hapana, nina tattoo moja tu ya waziri mkuu kifuani ambayo ndio hii hapa.
Kassim Majaliwa mwenyewe.
Majaliwa mwenyewe kopi.
Na ilikugharimu kama shilingi ngapi kuweza kuichora hii tattoo?
150,000.
Laki ngapi?
150,000.
150,000. Na hii ni permanent kwamba haifutiki ama kuna namna ambayo unaweza ukaifuta?
Haifutiki mpaka siku nakufa na kufa nayo. Na mimi
Ujumbe gani mkubwa ambao uliupokea ama uliupeleka katika ile siku ambapo alikuja pale?
Yani mpaka sasa hivi nikifikiria mpaka nahisi ni ndoto. Hata nikiwa natembea nahisi kabisa kwamba huu mkono wangu kabisa umemshika kiongozi mkubwa. Kwa hiyo unaona mpaka sasa hivi naona bado ni ndoto. Mpaka sasa hivi sijaamini. Ila waziri mkuu mimi namwombea sana maisha marefu. Yani sijui nisemeje. Mimi niko tayari kwa lolote. Yani nikisikia sana waziri mkuu mtu anamsema vibaya najisikia vibaya sana. Mimi nampenda sana. Kwa sababu nilikutana naye siku ile alivyoruhusu nipande pale jukwaa kuu kumshika mkono. Yani nikahisi kabisa Mungu amefanya miujiza. Ndio.
Ilikuwa ni moja kati ya show yako nzuri sana na ulitunzwa pesa mingi. Kama shilingi ngapi pale?
Unajua saa zingine huwezi ukasema maokoto uliyopata. Hapana, viongozi wakubwa wale kama anapokupa zawadi haifai kuitangaza tangaza. Ile ni wewe ni na siri yako. Ndio.
Leo Mheshimiwa Paul Makonda yupo katika jiji letu la Arusha hapa. Leo umejipanga vipi?
Mambo yatakuwa mazuri kwa sababu na nina nyimbo ambazo ziko tayari. Ya kwanza nisha perform ya CCM, lakini pia kuna nyimbo nyingine ambayo nimeshaandaa maalum, siwezi kuiimba sasa hivi kukuimbia wewe, natakiwa utaisikia pale ndipo nitapewa nafasi mbele ya Paul Makonda, mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Hivi kwenye hizi mambo za kuimba sana nyimbo za chama, ni kwamba tutegemee siku moja kukuona pia kama mmoja kati ya viongozi kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi ama?
Yote hayo anayopanga ni Mungu, kwa sababu unaweza ukaimba usionekane na unaweza ukaimba ukaonekana. Yote hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo mimi naimba, huaga napenda, ndio maana kama utasikia vizuri, kuna nyimbo moja nimefanya ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Arusha mjini, Mheshimiwa Felician Mtahengerwa. Hiyo nyimbo wakati naifanya, kilichonifanya niimbe ile nyimbo alivyozungumzia kwenye swala la bei ya sukari ilivyokuwa imepanda. Kwa alivyotoa ile kauli kwamba bei ya sukari ipungue kidogo ifike kwenye 3,000. Kwa sababu ilikuwa imeshapanda inafika mpaka 4,500 mpaka 5,000. Lakini alivyotoa kauli ile, wananchi walio wengi hasa maskini alitusaidia wengi sana. Kwa sababu nikaona mimi sina cha kumpa, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia kupata kipawa hiki, acha tu nikaona acha tu mimi nimpe zawadi ya wimbo. Ndio.
Baada ile performance yako pale, naamini kuna vingi ambavyo viliweza kufunguka, na unaweza ukatuambia labda dili gani ambazo zilikuja, yapi ambayo yalitokea baada ile performance mbele ya waziri mkuu pale?
Nimeona nimepata simu nyingi sana, nyingi za kunipongeza, hata walioko Kigoma, walioko mikoani tofauti tofauti. Kwa sababu siku ile nilitaja namba yangu ya simu, nimepigiwa simu na watu wengi wakinipongeza kwa kile nilichokifanya. Na nilimba vizuri na watu wakaupenda wimbo hivyo. Ndio.
Changamoto gani ambayo umekutana nayo baada ya kuchora tattoo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu?
Changamoto sidhani, sijakutana na changamoto kubwa sana kwa sababu walio wengi nimekuja kukuta wanampenda sana Kassim Majaliwa. Mpaka kuna watu wengine walinipa zawadi ya hela wakiniambia, yani wewe umeona mbali sana. Waziri mkuu ni mtu ambaye ni mtu wa watu. Kama utaangalia mfano mzuri, Alivyoenda Karatu kwenye maafa kule, utamkuta alikuwa anaongea na mzee mmoja, aliamua kukaa chini kabisa. Hebu jiulize, ni kiongozi gani kama huyo ambaye anaweza kakaa chini kabisa na kukunja miguu chini kabisa? Ni yupi? Hapa hayupo.
Naamini una mahusiano, mpenzi wako anaichukuliaje?
Huko mi bado bana.
Bado uko single?
Bado. Walio sema walio wengi hawapendi Tatoo. Mi huko bado sijajiingiza sana.
Bana, mimi nakutakia kila la heri pia.
Nashukuru sana, tusubirie baadaye tukimuona Makonda pale, tukipewa nafasi, wewe utachukua matukio utawasambazia Watanzania wanaoniangalia. Asante sana.